Mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 kulikuwa na mahitaji ya muhimu na ya lazima ambayo yangekosa fedha kutokana na ufinyu wa bajeti. Baadhi ya masuala ya muhimu ambayo yangeathiriwa kama tungefuta kabisa chanzo hiki ni kama yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeelekeza fedha za mkopo za ECF kwenye madarasa mwaka huu kama tulivyofanya mwaka jana, tusingeweza kupeleka bilioni 954 kwenye kilimo ambazo zililenga miundombinu ya umwagiliaji, mbegu bora pamoja na block farming. Serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta ya uzalishaji ili kutengeneza ajira kwa vijana na fedha za kutoa huduma za kijamii ziweze kutafutwa kwenye vyanzo vya tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, tungepeleka fedha za ECF, fedha za mkopo kwenye ujenzi wa VETA mwaka huu, tusingeweza kupeleka bilioni 145 kwenye mifugo, uvuvi pamoja na wamachinga zinazolenga kununua boti za uvuvi, kuchochea ukuaji wa sekta ya mifugo na kujenga miundombinu pamoja na mitaji kwa ajili ya wamachinga. Katika suala hili pia serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta za uzalishaji na fedha za kutoa huduma za jamii ziweze kutafutwa kwenye vyanzo vya tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tungepeleka fedha za ADB kwenye ujenzi wa madarasa ya VETA mwaka huu, tusingeweza kupeleka bilioni 150 kwenye ruzuku ya mbolea ili kuweza kusaidia wakulima wazalishe chakula cha kutosha kwa ajili ya nchi yetu na kudhibiti mfumuko wa bei. Hapa pia serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta ya uzalishaji na fedha za kutoa huduma za jamii zitafutwe kwenye vyanzo vingine vya tozo. Tungeamua kutotoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 kwenye mafuta kila mwezi, tungeweza kuelekeza fedha hizo kwenye madarasa, kwenye VETA pamoja na mambo mengineyo. Lakini hivyo hivyo tungeweza kuwa na mfumuko wa bei ambao ungeleta athari kubwa sana kutokana na kupanda kwa gharama za maisha, kupanda kwa gharama za mafuta ambazo zingepandisha gharama za maisha, na swala hili lingewasumbua zaidi wananchi, hususan wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo basi serikali ilikuwa inatarajia kukusanya takriban shilingi bilioni 500 kutokana na tozo ya miamala ya simu pamoja na benki, na lengo lake ilikuwa ni kuzielekeza katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kujenga madarasa takriban 8,000 nchi nzima, ambapo mahitaji ya madarasa bado yanakadiriwa kuwa takriban 17,000. Kujenga vyuo vya VETA 72 kwenye wilaya zote zisizo na vyuo vya ufundi hapa nchini. Kutekeleza mpango wa elimu bila ada kwa kidato cha 5 na 6 na kuendelea na ujenzi wa zahanati na vituo vya afya na vifaa tiba katika maeneo ambayo bado hayana huduma hizo. Na wasihi wa Tanzania wote kuunga mkono juhudi njema za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili kuweza kujiletea maendeleo.